Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Al Fatah TV Online. Habari za leo, habari za wakati huu, nikukaribishe katika kipindi maalum kabisa ambacho kinahusiana na taasisi yetu ya Al Fatah Charitable Association. Mimi ni Khairat Haji na studioni nipo na mkurugenzi wa taasisi hiyo Sheikh Rashid Salim Mohamed, lakini wengi hupenda kumwita Hudhud kutokana na kazi zake na shughuli zake ambazo amekuwa akizifanya kwa ajili ya kuwasaidia watoto yatima lakini ambao wanaishi katika mazingira magumu. Sheikh Rashid, nikukaribishe katika studio, sio kwa ugeni, lakini katika kipindi changu hasa, karibu sana.
Naam. Naam. Asante sana, nashukuru sana.
Kama nilivyowaambia watazamaji kwamba kipindi leo hasa ni kuhusiana na Al Fatah Charitable Association, na kama tunavyojua tumeingia katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan ambao ndugu zetu hasa ambao wanaishi katika mazingira magumu, watoto yatima wanakuwa na uhitaji mkubwa sana.
Naam. Naam.
Lakini kabla hatujaanza zaidi katika Al Fatah Charitable Association kwa ujumla, kwa nafasi yako kama Sheikh, utuambie kuna umuhimu gani hasa wa kutoa sadaka hasa katika kipindi hiki?
Asante sana. Kwanza huu ni mwezi ambao tuftahu fihi abwabul janna, milango ya pepo inafunguliwa, wa tughlaqu fihi abwabu niran, na milango ya moto inafungwa katika mwezi huu. Ni kitu ambacho hakipatikani katika miezi mingine isipokuwa katika Ramadhani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ewe mwenye kutafuta kheri, aqbil, mwenye kutafuta kheri, mwenye kutafuta janna, njoo katika Ramadhani, na ewe mwenye kufanya shari, acha. Huu ni mwezi wa Ramadhani mtukufu. Ni mwezi ambao ukifanya sunna unaandikiwa umefanya fardhi, na ukifanya fardhi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani unaandikiwa umefanya fardhi 70 katika miezi mingine ambayo sio ya Ramadhani. Kwa kile unachokifanya katika mwezi wa Ramadhani basi unapata maradufu zaidi. Kwa hiyo ni fursa sasa kwenye kufanya ibada na kutoa sadaka, kusaidia watu ni ibada. Kwa hiyo huu ni mwezi ambao tunatoa wito kila mtu popote alipo na kwa namna yoyote ajitahidi atoe sadaka. Usiniambie tena Al-Fatah ambao unaona hasa watu wanavyohudumikiwa, watu wanazama vijijini, watu wanakwenda usiku vijijini kwenda kuhudumikia jamii. Man fatara fihi saiman, yoyote mwenye kufutarisha aliyefunga katika Ramadhani anapata nini? Kwanza anapata ujira sawa sawa kamili kama yule alivyomfutarisha, pasipo na aliyefutarishwa kupungukiwa chochote katika Ramadhani. Kwa hiyo ni mwezi ambao hata kama huna kitu, yani jitahidi kwa kidogo ulichonacho, basi ufanye kheri, ufutarishe, kwa sababu kwa kweli kunapatikana thawabu nyingi na kheri kubwa ndani yake katika kufanya kheri katika mwezi kama huu.
Bila shaka malipo yake kama unavyosema ni makubwa na mtu anakuwa hajatupa, manake anakuwa ameweka na atakikuta mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Naam. Naam.
Na Sheikh Rashid, kama nilivyokuambia, tutaizungumzia jumuiya ya Al Fatah pamoja na shughuli zake.
Naam.
Mimi nataka uniambie leo pamoja na watazamaji wapate kufahamu ni kwa jinsi gani hasa wanajamii ambao wako katika uhitaji wanaitegemea Al Fatah Charitable Association.
Subhanallah. Kwa kweli mahitaji ya jamii ni makubwa, na mara nyingi mfano kama watoto yatima hasa Pemba, tukienda pale nituambia Al-Fatah ndio mama yetu, Al-Fatah ndio baba yetu. Kwa ni ujumbe mzito, ni maneno mafupi, lakini bila sisi Al-Fatah kwenda kuangalia wale watoto, na kila siku idadi inaongezeka. Ramadhani iliyopita tulihudumikia 160. Sasa na kila Ramadhani ikija idadi inazidi. Kwa hiyo natuambia nyinyi ndio baba, Al-Fatah ndio mama. Siku nyingine tunawaandalia iftari, siku ya sikukuu tunaenda nao katika viwanja vya michezo ili nao wajihisi pia ni sehemu ya furaha ya Yaumul Eid. Ule uhitaji tunaona ni uhitaji mkubwa sana. Na mimi binafsi huwa namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asitunyime uwezo wa kuwasaidia hawa wazee kama unavyowaona. Juzi tumekwenda kuwafanyia ziara, kuangalia hali zao. Kila mmoja anasubiria watoto wetu, wajukuu zetu, mtakuja lini jamani? Nyinyi ndio kila kitu kwetu. Kwa jamii natuhitajia, na sasa hivi hali ngumu ya kiuchumi, lakini tuna wajibu wa kupambana kuangalia vipi tutaweza kuwasaidia hawa wazee, kwa sababu hawana kitu, nyumba wanazolala sizo, maisha yao sio. Unamkuta mtu hajui alikula nyama lini, alikula chakula kizuri lini. Yeye ukimwambia unapenda kufutari nini Ramadhani kubwa, atakwambia muhogo, na vidagaa vidogo vidogo. Kubwa, jambo kubwa kwake yeye ni maharage.
Na utambi.
Yani subhanallah, yani kula maharage kwake yeye anaona ndio amekula biriani kwa sisi watu wa mjini na maeneo mengine. Kwa kweli wanatuhitajia sana, na kama sasa hivi tumeshaingia katika Ramadhani, wamekaa standby, wajukuu zao watakwenda lini? Kwa hiyo na sisi tupo katika kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tuende tukaone wazee wetu.
Naam. Na hili mtazamaji wa Al Fatah TV Online, manake mimi nilipata bahati kidogo ya kuchukuliwa na kwenda kuwatembelea wazee hawa.
Naam.
Kusema kweli hali yao inasikitisha. Unazungumza na mzazi ama mzee anasema hana chochote kwa ajili ya Ramadhani, hajajipanga na kitu chochote. Na ama mzee anakuambia kitu chake kikubwa ambacho ni cha fahari chakula ni tambi. Hapo utaona ile hali yake ya ugumu wa maisha ambayo ipo. Sitaki kukuingilia na kusema sana Sheikh Rashid, lakini nasema kwa sababu hili jambo nimelishuhudia hivi karibuni.
Naam. Naam, vizuri. Naam.
Tunaendelea na kama tunavyoona watu ambao wanaitegemea Al Fatah ni wengi wengi, na tunashuhudia ofisini wanaingia na kutoka kila muda.
Naam. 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 Naam.
Sasa Al Fatah mpaka sasa tumo katika mwezi wa Ramadhani, kiuchumi koje?
Mm. Mm.
Sadaka ambazo tayari ziko kwa ajili ya ndugu zetu ziko vipi na hali kama hiyo?
Mm. Ndio kwanza tunaanza kushajiisha. Ramadhani huwa inaanza hatuna chochote. Lakini wapenda kheri wanapoona sasa Ramadhani ya tatu yao ya nne, Al-Fatah imeenda pahala fulani, imewagusa watu wa aina fulani, mtu naye anasema sasa jamani, mimi naomba niongezee kiasi kadhaa, na mimi nitatoa 100,000, nitatoa 200,000, nitatoa 1,000,000, nitatoa 2,000,000, 3,000,000. Au anauliza hiyo budget ni kiasi gani ambayo umeenda kijijini mkahudumikia nyumba 200, familia 200. Tunamwambia ana uwezo anafanya yote familia 200, au uwezo wake ni familia 100, tunamfanyia. Kwa hiyo mimi nathubutu kusema bado hatuna kitu. Wanasubiria wapenda kheri, tumeshaanza, waanze wanyooshe mikono yao kuwahudumikia ndugu zao wa Kiislamu. Tunategemea kuanza kupeleka tende vijijini. Alhamdulillah tumeshapata tende, kwa hiyo wakati wowote tutaanza zoezi la kugawa tende mjini na vijijini. Hatuangalii watu wa vijijini tu, wa vijijini tunawapa kipaumbele zaidi, lakini pia sadaka inaanza nyumbani. Haimkiniki tugawe shamba tuko watu watuone, hapa mjini pia kuna watu wanaishi mjini wanastahiki. Kwa hiyo tutaanza hivyo, lakini tumepata kiasi cha pesa cha kuanzia. Kwa hiyo wakati wowote kuingia kwenye Ramadhani ya tatu ya nne tutaandaa kwa kiasi, sisemi hata ni robo ya budget ambayo tunatumia, tutaanza kidogo kidogo.
Na labda kwa tathmini unaweza kuweka tathmini labda kwa familia moja, kwa futari labda inaweza kuwa ina gharama kiasi gani.
Naam.
Kuna wengine wanaweza kutoa kwa jumla, mwingine labda ana uchumi mdogo anaweza taka tafutarisha familia moja labda mbili tatu, inachukua kiasi gani?
Naam. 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 Sisi kwa kweli inakuwa kwa familia kiasi cha 100,000, 100,000 na kidogo, kwa sababu alhamdulillah tunapeleka mchele kilo 5, tunapeleka sukari kilo 5, tunapeleka unga kilo 5, tunaweka maharage siku nyingine, tunaweka mafuta ya kupikia, tunaweka majani ya chai na sabuni kidogo. Kwa hiyo wastani siku inategemea tumepata msaada vipi. Siku nyingine familia moja, make si chakula cha siku moja, kinaweza kumsaidia hata kwa wiki moja. Kwa hiyo wastani wa 100,000, 120,000 tunamtengenezea mtu ile wiki yake moja, anakuwa kidogo kwa kweli ameshapata jambo.
Bila shaka mtazamaji wa Al Fatah TV Online umepata kufahamu kuhusiana na Al Fatah Charitable Association hasa kwa kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhan na namna na hali ilivyo. Kusudi hasa la kipindi hiki tumekusudia kukuonesha namna ya hali za watu ambao Al Fatah inawafikia, kama unavyowaona wazee hapo wanavyoishi katika maisha magumu, lakini pia kama unavyowasikia wanavyotegemea na kusubiri Al Fatah kuwafikia ili kuweza kupata futari zao. Tumezungumza na Sheikh Rashid kuhusiana na hayo, lakini pia nimpe nafasi ya kukumbusha kuchangia, lakini pamoja na njia za kupitia kuchangia kupitia Al Fatah Charitable Association. Karibu.
Asante. Kabla sijamalizia nikumbushe jambo.
Naam.
Unajua Al Fatah ni taasisi kubwa, ni taasisi ambayo imeshajenga uaminifu wake na jina lake, na ni taasisi pendwa Al Fatah. Kwa hiyo Waislamu wa Rwanda wanatualika, Waislamu wa Kongo wanatualika, Waislamu wa Burundi wanatualika, wanatamani kuona hizi khairati ambazo ziko Zanzibar Zifike kule, na tuna nia iko siku tutafika inshallah.
Biidhnillah.
Lakini Waislamu ndugu zetu wa Tanzania, Tanzania bara, sasa imekuwa ni muda mrefu. Al Fatah vipi mko Zanzibar? Kwa hiyo tumeanza ziara za Tanzania bara na tumeona ugumu wa hali. Kwa kweli watu na mazingira magumu, watu hawana maji. Kwa hiyo sehemu pia Ramadhani hii tumeweka nia, Allah tufanye wepesi, tupate budget. Tunataka tuende Tanga, tunataka tupite katika mikoa ya Pwani. Pia tuna azma kama Allah atatuwezesha inshallah tupate budget ambayo tumeikusudia. Basi tutarajie pia ndugu zetu na wapenda kheri wakituwezesha vizuri, watatuona pia katika vijiji mbalimbali vya Tanzania bara ambao tumeshavifanyia utafiti, ambao pia nao wanahitaji misaada hii. Njia za kusaidia ni zile zile, watumie namba zetu za Tigo Pesa, M-Pesa na Easy Pesa, na njia nyingine pia mawasiliano. Kwa mawasiliano zaidi basi watupigie simu moja kwa moja. Simu zetu zinakuwa ziko wazi na hazina shida kupatikana, tutatoa maelekezo. Niwaombe Waislamu popote duniani, niziombe taasisi mbalimbali. Al Fatah tuko open. Jambo lolote mtu awe huru kutuuliza, tutatoa majibu stahiki. Nasema hivyo kwa sababu sio kila mtu ambaye anapenda kukuona unafanya vizuri. Sio kila mtu ambaye anapenda kuona unafanya kheri, unapambana. Mtu mwingine anaweza kukutia ila na kasoro, si kwa lolote, ni kwa sababu anakuona huyumbi, unafanya kazi vizuri. Hasad wamefanyiwa mitume na hasad itabakia mpaka dunia itamaliza. Kwa hiyo tunatoa manake fursa kwa mtu yeyote kutaka kujua shughuli zetu, atuulize, tutamfahamisha. Tunamkaribisha mtu yeyote hapa ofisini, hapa Amani, kwa jambo lolote wakati wowote. Nikushukuru pamoja na mambo mengi, lakini umeweza kunialika hapa studio. Nashukuru, Mungu akupe kheri.
Amin.
Nikutakie Ramadhani njema, lakini pia niwatakie Ramadhani njema Waislamu wote duniani, na niwatakie dua kila muumini na kila ambaye anatuangalia kwa jicho la rahma. Inshallah hawapotezi, bali wanaweka katika benki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pamoja inshallah, tuseme tu mkono kwa mkono hadi peponi.
Hadi peponi.
Kwa hiyo tujisikie raha kufanya ibada, kufanya mambo ya khairati kwa kushirikiana.
Naam. Asante sana. Shukran sana Sheikh Rashid.
Shukran. Afwan.
Mtazamaji wa Al Fatah TV Online, kwa leo sina la ziada, lakini nikukumbushe kwamba jambo la muhimu hasa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni kutoa kwa ajili ya Allah ili kuweza kuwasaidia ndugu zetu ambao wanaishi katika mazingira magumu. Na kama alivyosema Sheikh Rashid, namba za kuchangia ni hizo, lakini na njia mbalimbali ambazo amezitoa. Na mimi nikutakie Ramadhani Karim hadi wakati mwingine. Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.